Neno la Mungu li hai. And then it is powerful. Na linapenya mpaka kwenye mifupa na kugawanya hiyo yote iliyoko mule ndani kwenye ile, inagawanya mpaka inajua makusudi. It's the word. Ndio maana Zaburi inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Yaani neno ndio ambalo lina nguvu ya kuhalt the movement of sin. Na anaeleza isipokuwepo kwa neno, kama halitakuwepo neno, dhambi inadanganya, ina cripple, ina turn the heart from softness to hardness. Na hiyo ndio habari mbaya sana ya utendaji wa dhambi. Na inaanza stage one to another, step to another step, step to another step, without even realizing it. Mpaka tunajikuta mahara nimefunga macho, nimeziba masikio, nimefunga mdomo, nimefanya hiki. Paulo anaandika Hebrews kwamba make sure that you warn one another daily. Na kwa nini dhambi yatafuna? Yaani leo hatuonyani, ni wanatukasa hatuonyani. Unamuona shauri zake, dhambi inatukula na wewe unajua, tena wewe ndio unakuwa medium wa kupeleka information. Na Biblia inasema muonyane kila inapoitwa leo.